Nilikuwa naambia watendaji na wakuu wa shule, yaani mimi na kazi moja hapa nikuja kutembelea miradi na kukagua, lakini kwa kweli ni matarajio yangu yule aliyepewa dhamana kwenye eneo husika, kwa maana nyewe mmepewa kata, wewe na mtendaji wako mmefanya kazi nzuri. Mimi kazi yangu ni kuja tu kupongeza na kuangalia ili sasa nitoe taarifa kwa nini kwenye uongozi. Kuna mtu alikuwa anashangaa, anasema kwa nini viongozi wakubwa wanaenda kutembelea miradi wakati mfumo wa nchi hii uko vizuri kabisa, unasema kwenye kijiji yuko nani, kata yuko nani, tarafa yuko nani, wilaya yuko nani, mkoa na ngazi nyingine. Kwa nini huyu huko aje anakuta waziri anagomba kwenye mradi wa darasa? Wote hawa wapo. Ni kwa sababu amfanyi wajibu wenu kwa wakati jinsi inavyotakiwa. Maana sisi hapa ningekuwa napata taarifa kwamba darasa yako vizuri, sikuwa na haja ya kuja hapa mimi. Lakini nakuja zile shule ambazo mko nyuma.
Sawa sawa.
Sasa tuonyesheni kuwa mmekaa, yani ule muundo wa serikali ulivyo kweli unaweza uka contain ule utaratibu wa serikali ambao tunautegemea.
Sawa.
Maana mnataka kutuambia kama mfumo wetu hauko sawa sawa, labda maanake tunaweka watu lakini unashangaa bado tena hawafanyi hadi mwingine aje kuangalia. Sasa hii ni tatizo, hebu jitathmini vizuri na mtendaji wako, mko nyuma ya muda.
Sawa. Sawa sawa.
Tuone hivyo, maana hapa mnatuahidi wiki moja. Wiki moja mimi mwenyewe naangalia naona hapa haiwezekani. Nipigwa ni macho tu. Maanake wiki moja akisema hapa atakuwa amemaliza. Naona na wewe umeshahamia kwenye diwani kule unataka uchaguzi labda mwanasiasa. Lakini mtaalamu kutuambia hapa wiki moja sio sawa, sio kweli.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nisema kitu ambacho ni reality, lakini jipange mtaalamu, unatakiwa utuambie vitu kwa mikakati yako. Kwa ndani ya siku moja tutawezeka bati, ndani ya siku mbili tutaweka madirisha, ndani ya siku moja, yaani unapohesabu zile siku tuone kwa zinaendana.
Bye. Zina value. Sawa sawa.
Lakini sio lugha tu ndani ya wiki moja mkuu. Hayo ndio maana hayo ndio yanatufanya sisi tuje huku sasa.
Sawa sawa. Haya.
Kwa hiyo mjipangeni vizuri na mtendaji wako, Mheshimiwa diwani, mwambie mtendaji huyu hii nani dhamana inamtosha, ndio maana amewekwa kwenye hii kata. Sasa kama inamtosha amalize hii shule kwa wakati. Na sasa hivi kipaumbele chetu tuko hicho cha kitaifa, tuna mikakati ya kitaifa, tuna ya kwetu, lakini ya kitaifa ametangulia kwanza. Hii ni kazi ya kitaifa ya kujenga madarasa haya na tumepewa deadline.
Madarasa. Sawa sawa. Asante sana.